Kibamia, mume kibamia, mume kibamia, mume kibamia, mume kibamia.
Lakini mume wangu, itakuwa hivi kila siku.
Mume kibamia.
Mume wangu, vipi kuhusu dokta?
Naam, mke wangu. Daktari nimesha tanana naye, lakini pia ameshaanza kunifanyia matibabu. Nadhani hivi karibuni kila kitu kinakaa sawa.
Mume wangu, nimeshachoka na maneno yako ya kuhusu hivi karibuni, hivi karibuni kila siku. Nimeshachoka. Wenzetu wote huko nje wana familia zao, ni sisi tu humu ndani ambao hatuna watoto. Kila mtu huko nje, wewe hupendezi na hilo jambo. Kila siku namwamini wewe daktari wako na mambo hayaendi. Wewe ufurahi kuona kuna mtoto anazunguka au kelele za watoto humu ndani? Uvumilivu wangu unafika mwisho sasa, siwezi tena kuvumilia.
Mke wangu, kama
Kama hautaweza kufuata ushauri wangu, nitakachokuja kukifanya usije ukaja ukanilaumu.
Mume kibamia, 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 mume kibamia.
Bwana, karibu sana,
Fresh.
karibu mjini. Hii ndio Dar es Salaam.
Oya, nimeona mwanangu.
Unaiona?
Nimeona mwanangu. Ila kitambo mwanangu.
Kwa sasa hivi kama unavyoona tayari na maisha yangu mengine kabisa, lakini pia hapa naishi na shemeji yako. Anasema kwa sasa hivi ametoka, ipo safarini. Nadhani kama wiki 2 hivi atakuwa amesharudi. Kwa hiyo ndani hizo wiki 2 nadhani wewe mambo ya kazi na kuhusu chumba chako yatakuwa imeshakaa sawa.
Chumba changu tena? Chumba changu wakati familia huko hapa. Acha masiala hapa. Wangu na masiala mpaka sasa hivi. Kumbe washaki masiala mwanangu. Ah. Kwenye swala la shemeji kuja hapo. Hapo mwanangu ndio umetisha. Kwa sababu gani? Shemeji akiwepo hapo madikodiko chwa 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 chwa. Mimi hivi. Oya. Eh. Ini hapo. Ah, usinya yani familia vipi? Ah, haiwezekani.
Ah, kwa unapenda? Sikiliza wewe. Wewe umekuja kufanya kazi. Nadhani kesho unaenda kuanza kazi. Kabla haujaanza kazi, naomba nikuelekeze mambo haya na uzingatie. Una tabia ya udokozi. Wewe una kamkono, mimi ndo naye kujua, yaani nakujua vizuri sana.
Nisikilize. Yaani kama ukweli nakwambia leo, kama utanichukia nichukie. Wewe una asili ya udokozi. Na hii tabia unayo tangu tukiwa shuleni. Madaftari, peni, penseli, mahindi, miogo. Wewe mwenyewe ndio.
Da. Ila mwanangu. Nyimbo kasema Masimango ni Masimango oh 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 oh.
Achana masimango, mimi ndo nakwambia ukweli.
Kuna mwanangu mmoja aliniambia hivi. Kienda da. Kutana ndugu yako yoyote asipokusimanga kwanza hajakukaribisha. Kwa hiyo ndo masimango.
Mke wangu. Vipi? Leo hatuli? Na naona mpaka saa hizi kama vile sielewi na njaa ishaanza kuuma tena. Mke wangu. Sinaongea na wewe lakini. Okay. Hebu nisaidie simu yangu basi. Wife. Nisaidie simu yangu.
Kwani unashindwa nini kusimama kuja kuchukua simu hapa? Au kuna umbali gani wa kutoka hapo mpaka hapo kuja kufuata simu? Tusisumbuane.
Basi mama. Basi. Basi mke wangu. Natosha.
Kabla hujafa hujaumbika, ni msemo ambao nilizoea kusikia. Dunia ina mengi yaliyojificha na mengine haielezeki na hayafai kabisa kusikika. Shamba langu nililoliandaa mwenyewe kibamia, mume kibamia, mume kibamia.